Nilikuwa nataka mimi, maana nilikaa kikao sana na jeshi yangu, nikasema nini? Nikasema
Wewe ni nani kwanza? Wewe ni nani?
Mimi sasa nikwambie, mimi ni Malkia, mama wa kambo. Malkia mimi.
Ni nani?
Malkia.
Kazi yako ni nini?
Kwanza mimi niseme watu wengi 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 nimeshawateka kwenye pepo la uzinzi, ndio naongoza mimi mwenyewe. Ndio naongoza
Sema kwa sauti, sema kwa sauti.
Sasa niseme hivi. Kwanza mimi ni mama, yani ni mimi ambaye naaminika, mimi ndo nimeshawateka wengi wengi, watu wengi, wanawake wengi, vijana wengi nimeshawateka mimi kwa mimi nimeshawateka kwa pepo la uzinzi. Nimeshawateka, nimeshawateka, nimeshawateka. Na pepo ambalo linatawala sana ni pepo la uzinzi. Ni pepo la uzinzi, ni pepo la uzinzi. Sasa mimi mtumishi wenu niseme hivi, mimi niseme sasa, niseme nilikaa kikao mimi. Nilikaa kikao.
Wewe ni nani?
Mimi Malkia. Nilikaa kikao nikajadili nipate mbinu gani ya kupambana na hao watu ili niwatoshe upendo wakae mbali. Maana nikitazama huko mbeleni, naona kuna utukufu mbele yao, naona kuna utukufu mbele yao, ndio maana nilikuwa napambana. Ndio maana nikapanga niwafarakanishe. Maana nikishawafarakanisha, nikiwafarakanisha, watakuwa napata nafasi ya kuongea na yule mtumishi, maana mwenye haki aliwaahidi wakae kwa upendo, kwa umoja juu yao. Sasa mimi nilikuwa nataka hivi, kabla ya kumpenda yule mtumishi, kabla ya kupendana wao wenyewe, nikatuma pepo sasa. Nikatuma pepo sasa. Yani kabla ya kumpenda huyu kampenda huyu sasa. Nituma pepo.
Ulitumwa lini? Una muda gani?
Kwambia sasa mimi nina muda kama niseme kama vile wiki 3.
Kama?
Niseme sasa nilichopambana kabisa ni wiki 3. Maana nilikuwa napambana huyu mtu akikaa karibu na huyu mtu wakiwa naongea mwenye haki, maana akikaa karibu na huyu mtu, yani niseme hivi ambacho nilikuwa napambana sasa, yule mtumishi akishampigia yule sasa akishampigia simu yule sasa ambaye ameandaliwa juu yake sasa, huyu nitampandikiza pepo, yani pepo la kukata tamaa, yani ya kutoka kumthamini huyu mtu. Yani ambacho nilikuwa natafuta kuwe na mfarakano, yani wafarakane wao kwa wao. Maana akishafarakana yule mwenye haki anaumia sana, anaumia sana, anaumia. Akishafarakana na yule mtumishi yule ambaye mwenye haki anamtumia yule mtumishi, mtumishi yule atajisikia, atajifikiri vibaya, kwa nini kimekuwa hivi? Ataanza kujiuliza maswali, kumuuliza yule mwenye haki, kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini imekuwa hivi? Sasa yule mwenye haki sasa ndo akaniruhusu sasa, kuniruhusu sasa kwa hivi. Nikawa napambana na hivi hivi, yule mtumishi akawa anajiuliza maswali sasa, anajiuliza maswali kama ni hivi tu. Yule mwenye haki akawa anaomba maombi yule mtumishi, namwambia mwenye haki kama ni hivi tu, ni heri usingeniruhusu kuolewa na huyu mtu, kuolewa na huyu mtu.
Kama ni kweli umesema wewe, akawa anamuulizia yule mwenye haki kama umeruhusu kwamba tutaishi kwa upendo mimi na mume wake. Sasa namuuliza yule mwenye haki, kwani tena itokee hivi, itokee chuki hivi, itokee maswali hivi? Akawa anajiuliza maswali mengi. Sasa katika kujiuliza kwake maswali, mimi sana tafuta mbinu sasa ya kufanya vita juu yake. Mimi nikwambia sasa, wewe mtumishi wa Mungu, yule mwenye haki, napambana sana nao hao watu, napambana nao sana, napambana nao sana, napambana nao, napambana nao sana, napambana nao sana, napambana nao sana. Nikwambie sasa, kuna nikwambie sasa tena, nilikuwa nataka hivi kabla haijafika ule utukufu ulioko mbeleni yao, niwe nimeshamwangusha, niwe nimeshamwangusha, niwe nimeshamwangusha. Maana nikishamwangusha mwenye haki yule hata ruhusu, hata ruhusu, hata ruhusu, hata ruhusu itokee hiyo harusi, itokee hiyo harusi. Ndio maana nilikuwa napambana ili nimwangushe, nimwangushe, lakini yule mwenye haki alisimama, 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 alisimama. Alisimama yule mwenye haki, alisimama katikati yake. Ndio hicho sasa, ndio hicho sasa. Tena nilikuwa nimepanga, tena nilijiuliza nitumie mbinu gani. Nikatumia sasa huyu mtu nitumie wanavyopendana na huyu mtu wanavyothamini hivyo, najiuliza wanadhani tu ni wao, kumbe ni mimi ambaye nilikuwa nafanya vita yao ili niwalete karibu na yule mtu, ili huyu nimwangushe. Nini nilikuwa namtafuta mmoja mmoja mmoja, nilikuwa namtafuta mmoja, nilikuwa namtafuta mmoja, ili nikishamwangusha yule nikishamwangusha huyu, nikishamwangusha huwezi tena, huwezi tena yule mwenye haki lazima tu hatakubali, hatakubali, hatakubali. Ndio maana nilikuwa napambana naye huyu, nitumie njia gani? Nilikaa nikawa najiuliza nitumie njia gani, nikaona hii njia nitumie kabla ya kuwa upendo katikati yao, ili nimwangushe huyu mtu. Ndio hicho sasa, mimi nikwambie sasa mtumishi wewe, ndio hicho sasa.
Kwa hiyo ulituma, mlikana nani hicho kikao?
Nikwambie sasa, mimi tulikusanyika wote wote wote, mimi na Lucifer sasa tulikaa, yani tulikaa, kulikuwa na kikao, unajua kikubwa, kikao kikubwa, wakuu walikuwepo wengi wengi, tulikusanyika wengi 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 wengi. Tukasema kwanza kabisa, wewe mtumishi, nikwambie, yani napata hasira, ndio maana nafanya vita juu yao. Napata hasira maana huko mbeleni wakishapatana na huyu mtu, maana wakishapatana juu yao wao kwa wao, maana naenda kuaibika tu, na sasa tu niko naenda kuaibika, maana ambazo nilikuwa nimepanga mipango imeshindikana sasa, imeshindikana, imeshindikana sasa, imeshindikana, imeshindikana. Maana ninavyotazama huko mbeleni, ninavyotazama huko mbeleni, yani nabaki nalia tu majonzi juu yangu, nalia majonzi juu yangu, nalia majonzi juu yangu, nalia majonzi juu yangu. Aibu iko inaenda kunipata mimi mwenyewe, na sasa iko inanipata mimi mwenyewe, iko inanipata mimi, iko inanipata mimi mpaka sasa hivi sina hata ya kusema, sina hata ya kusema.
Kwa hiyo umetoka kwenye ofisi ya Lucifer.
Maana Lucifer naye alikaa akasema nitumie mbinu hii hii, maana nikishamwangusha mmoja tayari kama wale nilivyoangushaga wale waliopita wale.
Uliingiaje? Kwa sababu huyo si ni mtumishi wa Mungu, uliingiaje?
Sasa mimi nikwambie, maana mimi niliingia kwa sababu gani?
Maana yale mazoea na ule upendo walizidisha kwa upendo na yale maongezi kuongea kwao, ndo nikapata njia. Siku nyingine alikuwa naongea na mimi mwenyewe. Siku nyingine
Alikuwa anaongea na wewe mwenyewe siku nyingine?
yule mtumishi alikuwa anaongea na mimi mwenyewe.
Na ulikuwa unamwambiaje?
Mimi tu nilikuwa namwambia tu kuhusu jinsi najua mimi nikijaga kuvaa mwili wa mwanadamu lazima nijifanye kama niko malaika wa nuru. Kumbe ni simba mkali.
Unajifanya kama malaika wa nuru. Kwa hiyo unaweza kuongea yanayohusu ufalme wa yule mwenye haki.
Nami siwezi kaongea yote, baadhi tu. Na yule mwenye yake aliniadhibu sasa, maana nilimtumia mtu huyu niliyompeleka huyu mwenye yake aliniadhibu. Sasa tu hapa nikitoka hapa tu mwenye yake anaenda kuniadhibu, maana yule mtumishi wake ambaye anamtumia yule anayemtumia yule mtumishi wake ndio nimeyasababisha mimi mwenyewe. Nimesababisha mimi, niko tayari, ndio maana niko tayari kwenda kupewa adhabu na yule mwenye haki, kwa adhabu ambayo ameniandalia mimi mwenyewe, kwa adhabu ameniandalia na mimi na Lusifa. Kwa adhabu, kwa adhabu, kwa adhabu, kwa adhabu.
Kwa una wiki 3 za kasikasi. Huko nyuma ulikuwa unafanyaje?
Mimi sasa nikwambie sasa, ndio maana nilikuwa nakwambia hivi, maana siku zimekaribia, nikitazama zimekaribia, siku zimekaribia, siku zimekaribia, ndio maana nikawa napambana kwa kasi sana, nikawa napambana kwa kasi, nikawa napambana kwa kasi. Sasa hivyo hujafikiriaga, wengi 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 wameshaingia katika ndoa ambazo sio za kwao, na wameshaoa wengine mapepo, wengine wameshaoa kama mimi hapa tu, yani ambao nawatumia mimi, yani nikwambia wake zao wameshawaacha.
Yaani wake zao halisi wamewaacha.
Wameshawaacha. Na tukimwona mtu huyo, yani ambaye amekusudiwa huyu ndo mke wake na huyu ndo mume wake, tunapambana naye.
Wakaoa.
Tunapambana naye, tunampa mwanamke wakala ambaye sio wa kwake. Yani tunakupa mwanamke ambaye hakukupangia yule mwenye haki.
Kwa hiyo ule upendo huwa mnauweka wapi?
Upendo wa Yesu.
Si nyinyi kwa mfano kama sasa hivi si mlionekana kupendana, kumbe ni wewe ule upendo wakisha wana unakwenda wapi? Wakisha wana.
Yani na kabla hajamuoa lazima niweke upendo kwake, kwa yule mtu nimweke upendo kabla tu wakishaoana tayari natoa upendo juu yao. Na ufarakanisha tena, ndio nitakuwa nimeshamharibu hivyo hivyo. Nitakuwa nimeshamharibu tena, hata hawezi tena. Na yule mwenye haki hawezi tena kurudiana na yule mtu.
Kwa umewatumia wengi.
Ndio maana nakwambia wengi wengi wengi, wanawake wengi, wanadamu wengi ambao linaongoza kabisa ni pepo la uzinzi. Ni mimi mwenye malkia ambaye inaongoza, ambaye inaongoza, ambaye inaongoza, ambaye
Wewe ni malkia unayeongoza.
si mimi ndo malkia, mama wa makahaba ndo mimi.
Ndio mimi sasa.
Uliahidiwa nini?
Wapi sasa?
Na yule aliyekutuma kama ungefanikiwa ungepewa nini?
Ningeongezewa vyeo juu yangu, ningeongezewa vyeo juu yangu.
Ungeongezewa vyeo.
Ningepandishwa juu juu kumzidi hata Lusifa, ningeongezewa vyeo. Maana alikuwa anasema ukishawaweza watu yani nikwambia sasa, huyo mtumishi tangu zamani kwa tunapambana naye, akasema ukishawaweza lazima nikupandishe vyeo juu yangu zidi mimi, maana hao nimepambana nao siwawezi, nimetuma kila mbinu siwawezi. Ukishaweza na kupandisha juu na kuongezea vyeo sasa. Ndio hicho sasa wakaniambia hivyo, ndio maana nilikuwa napambana hivi hivi.
Kwa wakati huu
Si ndo nimekwambia aibu iko kwangu, aibu iko kwangu. Na mwenyewe kitu alikuwa ameruhusu haya ili aibu iko kwangu. Sina uwezo wote mimi, sina uwezo, siwezi hata nikashindana na utumishi yule mwenye haki. Nilikuwa tunajifanya jifanya tu, najifanya tu, nilikuwa najifanya tu, hata sina uwezo, sina uwezo tu. Maana mimi nimeshatupwa tangu zamani, mimi na malaika zangu nimeshatupwa toka juu mpaka chini, kuzimu.
haya.